Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa wema wako. Tuko mbele za uso wako leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022. Baba, tunaomba sasa kualika malaika watakatifu wakajieneze eneo hili. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakusihi kwa namna ya rohoni Baba, wingu lako litange mahala hapa. Tunaalika Mungu Roho Mtakatifu atuletee mafumbo. Tunamwalika Mungu Roho Mtakatifu aguse mioyo yetu, atuelekeze namna ya kuomba. Baba, eneo hili ninalitakasa kwa moto. Moto wa Yesu Kristo kwa sauti ya kwanza nalitakasa kwa moto. Moto wa Yesu Kristo kwa sauti ya pili nalitakasa kwa moto. Moto wa Yesu Kristo hai. Baba, asante. Tunaomba neema yako sasa itufunike kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba nyosha mkono wako. Mwe mnanisalimia hata siku moja jamani. Sasa unanyamaza tu. Ukiamka huko mzima ni jambo la kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa umesimama sema leo ni siku njema. Baba, ninakuja kwako. Ninaomba leo neema yako inifunike. Ni asubuhi njema uliyoiandaa kwenye ufalme wako ili mimi niwe hapa. Nasema asante Baba. Narudisha sifa na utukufu kwa sababu ya neema. Ninakushukuru kwa kunipa nguvu. Ninakushukuru kwa kunipa macho. Ninakushukuru kwa kunipa mikono. Ninakushukuru kwa kunipa ufahamu. Ninakushukuru. Hebu shukuru wewe unachokijua na kupa dakika 2 ukiwa umesimama hivyo hivyo. Mshukuru Bwana. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Mshukuru. Asante Baba. Asante kwa ajili ya asubuhi njema. Kuna wengine wameshindwa kuinuka. Nimepata upendeleo wa tarehe 26 Baba. Ninarudisha sifa na utukufu, maana vita ni kubwa, lakini umesema hutaniacha. Ninaomba kwa namna ya roho, ninaomba kwa damu ya Yesu. Baba, sasa Mungu Roho Mtakatifu, tumia moyo wangu, tumia nafsi yangu. Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba Baba utumie kinywa changu unielekeze mapenzi yako. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Baba, damu yako inene mema. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni unifunike, maana Baba duniani ni nje, duniani Baba niko nje, kuna hila duniani, niko nje, kuna waganga. Umesema Baba utaniepusha nao, maana utanitumia malaika waniongoze. Ninasema asante, najikabidhi mikononi mwako kwa namna ya rohoni, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Nilikuwa naomba waimbaji mtufungulie ibada yetu kwa wimbo mmoja, kwa wimbo, sio tenzi za rohoni. Tunataka wimbo. Leo ratiba iko tofauti kidogo.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema
Nitamke neno moja. Waimbaji, mtakuwa mnaandaa wimbo mmoja kama hivi kila asubuhi. Amina, amina. Yaani mnaandaa kabisa, fika ile asubuhi tukimaliza kumshukuru Mungu, tuna kipindi sasa kila asubuhi cha kumshukuru Mungu kwa sababu ya kufika, kwa sababu ya kutulinda. Kuna wengine hapa wametoka Kibaha, kuna wengine wametoka Kigamboni, kuna wengine wametoka Mbagala rangi tatu. Kufika hapa ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kumshukuru Mungu. Na niweke leo somo kidogo la kumshukuru Mungu, maana tunasema kumshukuru tu, hata siku moja hatujawahi kuingia kwenye somo. Mwambie somo la asubuhi ni kumshukuru Mungu. Imeandikwa Zaburi 9 na mstari wa kwanza. Naomba twende Zaburi 9 mstari wa kwanza. Ninaomba uandike kichwa cha habari, kushukuru kunaimarisha uhusiano na Mungu. Kumshukuru kunaimarisha uhusiano na Mungu na pia kunamfurahisha Roho Mtakatifu. Kushukuru kunaimarisha uhusiano na Mungu na pia kunamfurahisha Mungu Roho Mtakatifu. Ninaomba twende Zaburi 9 na mstari wa kwanza. Imeandikwa, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Kumbe hata Biblia inatuambia tumshukuru Bwana kwa matendo aliyotufanyia. Tena amekwambia matendo yote. Maana yake hata leo kuamka nyumbani kufika hapa ni matendo ya Mungu, mshukuru. Ndio maana ya kushukuru kwa kila jambo. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu Yehova. Kwa hiyo unapoamka ni kwa upendo wake, ni kwa upendeleo wake. Na kushukuru, kuna viwango vya kushukuru. Daudi akasema, kwa moyo wangu nitamshukuru Bwana. Hii ni shukrani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kushukuru kwa mambo mengi, lakini kuna shukrani ya moyo. Leo ndio maana asubuhi nikakwambia mshukuru Mungu kwa moyo wako, kwa sababu umepata kibali, uko mbele za uso wake. Hebu piga makofi kwa Mungu aliye hai. Ongeza makofi tena, kwa sababu matendo yake ni makuu. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru, matendo yako ni makubwa. Ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni, ninaomba nikushukuru kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote. Ninaomba Baba, nifunike na damu yako kila ninakokwenda, kama ulivyoandika Zaburi ya 91 mstari wa 10, utaniagizia malaika wanitangulie, waliondoe jiwe lile lililotegwa na mwovu. Baba, asante, ninakushukuru kutoka moyoni, kwa moyo wangu, kwa matendo yako makubwa ulionifanyia, kwa uzima huu nilio nao, familia yangu Baba, pamoja na mishale, lakini umeilinda hata leo. Baba, niko mbele za uso wako. Asante Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie zawadi, mpe. Unaposhukuru kwamba namshukuru Bwana, lazima uambatanishe na sababu. Usiseme tunakushukuru na kushukuru na kushukuru bila sababu. Lazima kuwe na sababu. Yeye anapenda ile sababu unayomshukuru ili akuzidishie, ili akuongezee. Usiseme nakushukuru Baba tu, nakushukuru, asante, asante, wala sijui ulichotenda Baba, asante, asante. Sio shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unapomshukuru Bwana, taja sababu, taja ile sababu ya kumshukuru. Baba, asante kwa siku ya leo, maana niko hai. Baba, asante, asante Baba, ninaomba neema yako. Asante kwa sababu nimemaliza shule, asante kwa sababu nimemaliza chuo, asante kwa sababu hata leo Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi 91 mstari wa pili. Zaburi 91 na mstari wa pili. Zaburi 91 mstari wa pili, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Imeandikwa Zaburi 95 mstari wa pili. Zaburi 95 na mstari wa pili. Biblia inasema tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Tuje mbele zake kwa shukrani. Unajua watu wengi ukimwambia njoo mbele za Bwana kwa shukrani, yeye anajua uje na fedha, uje na pesa. Hapana. Fedha na mali zote na dhahabu zote ni za Bwana. Anataka moyo wako umshukuru kwa aliyekutendea kwa moyo, sio kwa fedha. Na pia nimesema shukrani ziko nyingi, hata kama ukitaka kusindikiza na fedha ni sawa, lakini cha kwanza Mungu anataka umshukuru kwa lile alilokutendea, hata kama huna kitu, ila uwe na sababu ya kumshukuru. Asante, asante. Hamjanielewa? Hata ukilipwa mshahara unasema asante Mungu uliye hai. Hata ukinunua nguo mpya unasema Baba asante. Yaani ni vitu unavyovipata ambavyo hukuwa navyo, ni vitu ambavyo vinatokea kwa shukuru. Unaweza ukafikiri ni kitu kidogo, lakini Mungu anazidi kufungua milango. Tumeambiwa kwenye Zaburi 9 mstari wa kwanza kwamba unapomshukuru Mungu unamfurahisha Roho Mtakatifu. Kama unamshukuru Mungu na kumfurahisha Roho Mtakatifu, unafikiri Roho Mtakatifu hatafanya mambo makubwa? Unafikiri Roho Mtakatifu hatakaa kwako kuongeza vitu? Tumpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, unapokuja kwa Mungu, imeandikwa Zaburi 95 na mstari wa pili, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Shangwe hii kwa zaburi maana yake ni nyimbo. Kama wewe unaletewa gari na mmeo, kama unaletewa zawadi na mtu, unaipokea ile zawadi, unapoipokea cha kwanza, kabla ya kuanza kumwambia huyu asante. Wazazi wengi wakienda mtoto wake ana kitu kizuri, ana gari, ameoa na watoto, utamwona mama anazunguka kabla ya kukwambia asante. Yaani anashukuru kwa zaburi. Maana ya zaburi ni shangwe. Kama umeelewa, piga makofi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie Zaburi hiyo 100 na mstari wa 4. Imeandikwa, ingieni malangoni mwake kwa shukrani. Yaani ukiwa unaingia pale getini, Baba asante, nimefika kwenye nyumba yako, ninaomba niuone uso wako, ninaomba nikutane na wewe, sikia haja ya moyo wangu. Nyumbani kwa Bwana sio zaidi ya na zaidi na zaidi. Mpigie Yesu makofi.
Kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Nilikuwa nakuonyesha shukrani imeandikwa. Mungu huwezi kusema pale leteni hodi. Hapana, hodi ya Mungu ni shukrani. Mwambie jirani yako, hodi ya Mungu ni shukrani. Mwambie tena, hodi ya Mungu ni shukrani. Shukrani ni ufunguo wa malango. Shukrani ni ufunguo wa malango. Mwambie jirani yako, shukrani ni ufunguo wa malango. Unapoingia kwenye kanisa lake, kwenye ibada yake, mshukuru, mshukuru Bwana. Huwezi ukamwambia Mungu hodi. Hodi yako ni shukrani. Hebu sema, hodi yangu kwa Bwana ni shukrani ninapoingia kwenye malango yake. Ninaomba tutarudia wote Zaburi 100 na mstari wa 4. Mungu akubariki sana. Hapo ndo nimejua tuko pamoja. Turudie tena. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, yuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Sasa huu wimbo tumemshukuru, tumelihimidi jina lake, ndio maana yake. Kwa hiyo unaelekezwa unapomshukuru Mungu, jaribu kusema Baba asante, asante hata kwa uzao huu. Baba asante, asante kwa sababu umenipa kazi. Baba asante, asante, asante. Nilikuwa naomba yale maombi matano uliyoyataja kwenye karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunayaombea mpaka huu mwisho wa mwezi tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo mwezi wa 7 kuna mambo yatatokea kwako, maana kila eneo, kila ombi Mungu analigusa kwa mkono wake. Sasa leo tunaingia kwenye shukrani, ushukuru yale maombi yako yamejibiwa. Sasa mchungaji, mbona sijaona chochote? Tanguliza shukrani kwanza. Amini kutoka moyoni kwamba Mungu ameshatenda. Usipoamini kutoka moyoni, maana yake huamini uliyemletea. Unajua Mungu yuko hivi, anakwambia. Juzi mimi nilikuwa nimelala, nikaota nimeletewa dola nyingi sana na fedha za Kitanzania nyingi, ninazibeba, najaribu kuzihesabu. Nikaona mambo yote yamekwenda vizuri, nikaanza na kupiga na hesabu ya kujenga kanisa. Bahati mbaya nikaamka, yani nilichukia, nikasema nisingeamka tu. Sasa ni nini hiki? Tumpige Yesu makofi. Kuna saa zingine ile ndoto inakuonyesha yani namna unavyopata, namna ulivyo na nini, halafu yani unakuja kuamka ndio unasema ndio nini hiki? Iko wapi hii kitu? Nilitafuta sikuiona. Ninaomba Mungu aniletee hii ndoto itimie kwa jina la Yesu. Yaani kuna ndoto zingine unaota, yaani unaona tayari umeshakamilisha na nini. Yaani niliamka kabisa na hesabu kabisa. Lakini sasa na mtu anaota anakimbia. Alafu baadaye unakuja kuamka kwenye usingizi, yaani unakuta jasho mpaka kitanda kimelowana, ulikuwa unakimbia kweli. Yaani nikaanza kuvuta iwe kama ziko kaskazini zije, kama ziko kusini zije, kama ni magharibi zije kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niliamka nikamshukuru Mungu, nikamwambia Baba asante kwa fedha hizi, maana umenipa, umeniletea. Mwambie jirani yako, Mungu aliye hai amekusikia ulichoomba, anaandaa wakati wako akupe ili Usiharibikiwe. Kama umenielewa, nyosha mkono. Kile ulichoomba Mungu ameshakupa, lakini anasubiri wakati. Nikasema siku moja, kuna wengine hapa kama unavyotaka Mungu akakufanyia, hatukuoni kanisani wala mlango huwezi kuona. Mwingine tu ukipata milioni 5 hapa, barabara hii ya vumbi inakuwa ya kwako, hakuna mtu mwingine. Maneno unayotamka mpaka anasema mbona huyu amebadilika leo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka akupike kwanza uwe vizuri, halafu akupe haja ya moyo wako. Tumpigie Yesu makofi. Sema leo nitaingia nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Mungu aliye hai kwa shukrani. Nitaingia kwa kumshukuru Bwana kwa jina la Yesu, amen. Nilikuwa naomba leo, tunakwenda sasa kusimama, kila mmoja utaanzia yale maombi matano yale, umshukuru Mungu ametenda. Halafu ninaomba sana ikumbuke familia yako unapokuwa unaomba. Ikumbuke familia yako. Tukimaliza yale maombi matano, tutaingia kwa ajili ya familia. Wewe umechaguliwa na Mungu ndani ya familia. Baraka inapoonekana kwako na familia umeiokoa. Siku moja wametumwa malaika wakaenda kwa baba yetu wa imani Ibrahimu, wamefika. Naomba nisikilize kidogo. Wale malaika wamefika. Walipofika wakapokelewa na Ibrahimu. Amewapokea akawapa maji ya kunawa miguu yao, ilikuwa ni matope. Baadaye anaagiza vijana waende kwenye kundi la ng'ombe wakachukue yule ndama, yule ng'ombe aliyenona, wakamleta, wakamchinja, wakapika, wakaanza kula wale malaika. Hivi nawaza wakati wanaambiwa vijana, nendeni kwenye kundi la ng'ombe mkachukue ng'ombe mlete ili tuwapikie hawa malaika. Ninawaza hivi Ibrahimu alikuwa haongei kweli na hawa malaika? Walikuwa wanaongea. Walikuwa wanaongea. Na baadaye sasa wamemaliza kula, wameshiba, wakamwambia hatuwezi kukuficha, tunakwenda kwenye ule mji wa Sodoma na nini na Gomora, maana uovu wao umefika kwa Mungu. Ibrahimu akasema kuna ndugu zangu wako huko. Akaanza kuongea na wale malaika, jamani, mnakwenda kuteketeza? Ndio. Tukikuta watu 50, anasema hatutauteketezea, mnisamehe 30, mnisamehe 10, mnisamehe 5. Malaika mmoja akajibu, hata tukikuta mmoja mwenye haki katika mji ule wa Sodoma na Gomora, hatutauteketeza. Sio 10, sio 20, nani? Mmoja. Familia yako haitateketea, wewe mmoja uliyemwamini Yesu kutoka moyoni kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utawalinda wengine kwa jina la Yesu. Ni wa thamani sana mbele za Bwana, ni wa thamani. Hili neno nitalirudia tena na mchana. Rafiki, ufalme wa Mungu umefichwa. Ufalme wa Mungu umefichwa. Huu ufalme wa Mungu umefichwa. Kama umefichwa, lugha rahisi tu, wewe uliyeupata, wewe uliyesikia neno, wewe uliyeujua ufalme wa Mungu, una neema katika dunia hii kwa sababu umefichwa. Ukiambiwa dhahabu imestirika, ufalme wa Mungu umestirika, dhahabu imestirika, maana yake dhahabu ipo lakini iko chini. Sisi hatutafuti kitu cha kupima ufalme wa Mungu, lakini wao wanatafuta makomba nini ya darubini nini Pima kuona dhahabu ziko wapi, na ziko chini. Wanaingia kwenye shimo pa, halafu wanatembea kama hapa na Kibaha kuifata dhahabu, ka kitu kadogo tu. Ufalme wa Mungu umefichwa. Wewe uliyebahatika kulisikia neno la Mungu ni wa maana sana kuliko dhahabu, ni wa maana sana kuliko hiyo almasi. Ufalme wa Mungu unapoupata, umepata kila kitu kwenye maisha yako. Pigie Yesu. Familia yoyote iwe na fedha, familia yoyote iwe na majumba, familia yoyote iwe na magari, kama haijaingia kwenye ufalme wa Mungu, kama haijamjua Mungu, naomba nikwambie, wako kwenye matatizo maisha yao yote. Nakwambia, kamuulize tajiri unayemwona tajiri, halali usiku, mara nitavamiwa, mara nitafilisika, mawazo kibao, analala mchana. Nenda sasa hivi mtafute, ah, samahani, amepumzika kidogo, njoo mchana. Usiku halali, kwa sababu hayuko kwenye ufalme wa Mungu. Mali yoyote unayopewa na Mungu aliye hai, ni yeye anailinda, ni yeye anaiongoza. Wewe ni kusema asante, asante, asante. Lakini uwe na kitu chochote, kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mwisho wako ni mbaya. Naomba Mungu akusaidie. Ule mwanzo wako ulionao hatuna shida nao. Mwanzo wako fanya kitu chochote, lakini tunaangalia mwisho wako. Utakuwa kule mbinguni, utakuwa kwenye ufalme wa mbingu. Mwanzo sio tatizo, fanya yote. Mwisho wako, hebu muulize jirani yako, mwanzo wako tumeuona, umeingia kanisani. Mwisho wako, mwisho wako. Mwanzo sio tatizo, lakini mwisho wako ni tatizo. Pigie Yesu makofi. Ninaomba usimame. Tuna dakika 15 yani ya kumshukuru Mungu. Tunaanzia yale maombi matano, halafu tukitoka hapo tunaingia sasa kwenye mambo ambayo naona Mungu amekutendea. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareth, ninasema asante, nimeingia kwenye malango yako na naomba leo kusema asante, narudisha sifa na utukufu kwako, maana wewe ni mwema. Kwa wema wako leo niko hapa. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni sasa, kwa namna ya rohoni Baba, ninapokwenda kukushukuru, ninaomba kila nguvu za giza zilizo eneo hili zinazonizuia nazisambaratisha kwa namna ya rohoni. Mliotangulia kunizuia eneo hili nawasambaratisha, nawasambaratisha. Ninakataa kila roho iliyotangulia eneo hili. Nikisema roho, naongea na wafalme wa kishetani waliotangulia ili kunizuia kushukuru, nawasambaratisha, nawasambaratisha, nawasambaratisha. Ninaongea na mamlaka, kila mamlaka ya kuzimu iliyotumwa, iliyoagizwa eneo hili, naisambaratisha, naisambaratisha, nanyamazisha sauti zao. Walio na mamlaka wanyamaze kwa jina la Yesu. Enyi wakuu, wakuu wa giza, wachawi, enyi wakuu, wakuu wa giza, wakuu wa giza, naongea na wakuu wa giza, waganga wa kienyeji, hamna mamlaka, na wanyamazisha. Acheni shukrani yangu ifike kwa Mungu kwa damu ya Yesu, na wanyamazisha wakuu wa giza kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naongea na majeshi ya pepo wabaya. Ninaposema majeshi, naongea na mizimu. Ninaposema majeshi, naongea na mzimu. Enyi mizimu ya ukoo wa baba, enyi mizimu ya ukoo wa mama, nasema na nyie kwa namna ya rohoni, achieni maombi yangu, achieni baraka zangu, achieni uzima wangu, achieni afya yangu, enyi mizimu.
Iliyotumwa kunizuia kumwona muujiza wangu, mimi nawaagiza kwa jina la Yesu, mrudi mlikotoka. Mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu. Nimeamua kumkimbilia Yesu Kristo, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamuru sasa ufalme wa giza na usambaratisha kwa namna ya rohoni. Hebu sambaratisha ufalme wa giza kwa namna ya rohoni. Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu nasambaratisha ufalme wa giza. Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu nasambaratisha ufalme wa giza, ninausambaratisha kwa namna ya rohoni, ninausambaratisha kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaanza na wafalme na wasambaratisha, hawana mamlaka. Naomba kwa namna ya rohoni, enyi wafalme mliokaa kwenye njia yangu, na waagiza mpishe kwa damu ya Yesu. Naongea na mamlaka za kuzimu na zisambaratisha kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka za kuzimu na zisambaratisha, ziachie baraka zangu kwa damu ya Yesu. Ninakamata, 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 ninakamata wakuu wa giza wanaotenda kazi kwa namna ya rohoni na wasambaratisha. Naongea leo na wakuu wa giza, hamna mamlaka kwa damu ya Yesu. Mimi nawashinda kwa damu ya Mwanakondoo, mimi nawashinda, hamna mamlaka kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo kila roho iliyosimama kwenye maisha yangu ninaikataa. Natamka, bebeni magonjwa, bebeni bala zenu, bebeni magonjwa kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha, nasambaratisha waliokaa kwenye njia yangu, mimi nawasambaratisha, mimi nawasambaratisha waliokaa kwenye njia yangu, kwenye malango yangu. Nasema yaliyotamkwa na Bwana nitayaona, nitayaona, nitayaona. Enyi mizimu ya ukoo wa baba mnaozuia nawasambaratisha. Naongea na mizimu ya ukoo wa baba nawasambaratisha kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mimi nasema, mimi natoka, mimi nasema, mimi nakwenda kwa namna ya rohoni. Natamka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nanyamazisha kila roho, nanyamazisha kila nguvu za giza. Mimi ninatoka kwa namna ya rohoni. Baba, ninaomba niseme asante. Asante Baba kwa kuniepusha na Wakaldayo. Asante Baba, maana niko mbele za uso wako. Ninasema asante, narudisha shukrani kwako, maana Baba umenipendelea. Hii ni neema tu, umenipendelea Bwana, kwa neema yako, kwa neema yako. Sema asante Baba, asante kwa wema wako. Sema asante Baba, asante kwa afya hii. Sema asante Baba, asante kwa ajili ya watoto wangu. Asante Baba, asante kwa ajili ya familia yangu. Asante Baba, asante kwa sababu niko mzima hata leo, niko mbele za uso wako. Asante Baba, maana sasa umeniepusha na kila roho iliyofuatilia maisha yangu. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa wema wako. Asante, asante, asante Baba kwa biashara hii ambayo ninayo. Mkono wako uwe pamoja nami Baba. Asante hata kwa ndoa hii, maana ulinzi uko kwako. Niseme nini Baba, maana bila wewe siwezi chochote Baba. Asante Baba, asante. Kuna vita kwenye familia, lakini Baba umesimama hata leo, mambo yamekwisha. Niseme nini Bwana kwa wema wako? Niseme nini Baba kwa mapenzi yako? Baba asante kwa sababu hata leo ni kwa uweza wako. Baba asante kwa familia niliyo nayo, hata leo ni kwa uwezo wako. Bila wewe Baba, bila wewe Baba siwezi chochote. Baba asante kwa afya hii, asante kwa afya hii, maana Baba bila wewe afya yangu si kitu. Na kushukuru Baba kwa ajili ya afya yangu. Asante kwa sababu Baba afya yangu umeigusa. Asante Baba umenifunika. Sema asante kwa ajili ya safari Baba. Baba amefika salama, mama amefika salama kutoka safari. Ninaomba Baba, watoto wangu wamefika salama kutoka safari. Asante kwa ajili ya elimu yao, asante kwa ajili ya baraka zao. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sema asante Baba, asante kwa kutupa biashara hii. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu Kristo, asante Baba kwa wema wako. Asante. Niseme nini? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali nakushukuru, bali nakushukuru. Niseme nini Baba?
Niseme nini Baba? Kwa neema yako, kwa baraka zako, narudisha sifa na utukufu kwa wema wako, kwa ulinzi wako, kwa baraka zako. Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Narudisha sifa na utukufu, narudisha sifa na shukrani kwako kwa wema wako. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba leo kwa namna ya rohoni, Baba, ninakusihi unishike mikono tena kama ulivyomshika Petro ndani ya maji akavuka mpaka ng'ambo. Baba, leo kwa namna ya rohoni, kwa maombi hayo niliyoomba, napiga hatua moja, navuka mpaka ng'ambo. Napiga hatua moja tena ya pili, navuka mpaka ng'ambo. Napiga hatua ya tatu, leo navuka, navuka, navuka kwa namna ya rohoni. Mimi ninavuka kwa damu ya Yesu, mimi ninavuka, mimi ninavuka, ya kale yamekwisha. Nasema nimekuwa kiumbe kipya kwa namna ya rohoni. Mimi navuka, mimi navuka, mimi navuka, mimi navuka, mimi navuka, navuka na familia yangu, navuka na watoto wangu, navuka na mke wangu, navuka na mume wangu. Leo navuka kwa namna ya rohoni. Baba, navuka. Umenishika mkono, umenishika mkono kama Petro ndani ya maji alipotaka kuzama, ukamshika mkono. Baba, na mimi leo umenishika mkono kwa namna ya rohoni, navuka Baba. Ninatoka nilikofungiwa, na waacha walionizuia, na waacha. Mimi sio wa kwenu. Imekwisha. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kwa neema yako ninakushukuru Baba. Uliziacha mbingu Baba, ukauacha na ufalme mbinguni, ukaja duniani kwa ajili yangu mimi John. Ulikuja kwa ajili yangu ili Baba nikombolewe, nitoke kwenye dhambi. Asante Yesu Kristo. Na kuanzia leo na kuanzia sasa ninatoka nilikofungiwa kwa namna ya rohoni, ninatoka kwenye kifungo cha kishetani kuanzia leo, kuanzia sasa. Naongea na ulimwengu wa roho, nila zikatike kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Baba, asante, maana kwa maombi haya umetenda mema. Nasema asante Baba, niko mbele za uso wako, kivuli chako kinifunike, wingu lako liende nami, lisiniache Baba. Ninakushukuru, ninasema asante kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante Baba, tunakuinamia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumekufata wewe, tuko chini ya uwepo wako Baba. Asante maana umetupendelea. Ni saa na siku na mwezi ulioiandaa tule chakula cha kiroho. Baba, tunaomba chakula hiki kiwe uzima kwenye maisha yetu.
Na tunaomba kumwalika sasa Mungu wa Mtakatifu anayefumba mafumbo ya Mungu akae pamoja nasi. Karibu Mungu wa Mtakatifu. Uwepo wa Yesu, uwepo wa Yesu Kristo kwa moto wake utufunike. Ninaomba kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Haleluya. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, leo ni siku njema, uwe makini nayo. Mwambie tena, leo ni siku njema, uwe makini nayo. Wageni waliosali Jumapili ya kwanza kwetu, nyosha mkono wako juu. Ambaye ni Jumapili ya kwanza kwako, nyosha mkono juu. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki baba. Karibu sana, karibu baba, karibu mama. Mungu akubariki sana, karibu. Tunawapenda wageni, ninaomba ongeza makofi kwa wageni. Nilikuwa naomba waimbaji tuwe na wimbo mmoja tu kwa ajili ya wageni, tuwakaribishe wageni. Karibuni waimbaji, karibuni waimbaji kwa ajili ya wimbo mmoja tu kwa ajili ya wageni. Karibuni.
Yesu makofi. Ninaomba uchukue Biblia yako, chukua na daftari lako. Ninaomba Mungu akupe kibali, jisikie uko nyumbani. Baba, asante kwa neno lako ambalo ni chakula cha kiroho. Ninaomba Baba ufungue mioyo ya watoto wako ili neno hili liwe uzima kwao. Ninasema Baba, asante kwa sababu utatumia kinywa changu Baba, unasema na watoto wako. Ninaomba mioyo yao iguse, wakapokee kwa namna ya roho kwa jina la Kristo. Amen. Leo tunaanza somo jipya la kukomboa familia. Sema somo la kukomboa familia. Sasa kwenye somo uandike, kwa nini familia yetu haitoki? Kwenye somo andika, kwa nini familia yetu haitoki? Sema katika jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo, wewe roho unayetembelea kwenye familia yangu, ninasema familia yangu itatoka kwa namna ya rohoni. Familia yangu inatoka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu inayozuia mafanikio kwenye familia, kila roho ya uharibifu inayozuia maendeleo na isambaratisha. Wewe uliyetumwa kama mjumbe, naongea na mzimu. Uliyetumwa kama mjumbe, naongea na jini, niachie, iachie familia, iachie familia, iachie familia isonge mbele kwa damu ya Yesu. Mimi nasema familia yetu nafungua leo, milango iliyofungwa naifungua, naifungua milango iliyofungwa ulimwengu wa roho, iachie familia isonge mbele, iachie familia ionekane, iachie familia ipate kilichoandaliwa. Nakataa walinzi majini, na wakataa walinzi mizimu, na wakataa mashetani wanaozuia familia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Natoa tangazo, tunatoka kifamilia, tunatoka kwa namna ya rohoni. Leo tunatoka, leo tunatoka kifamilia kwa jina la Yesu. Leo tunatoka. Familia yangu kombolewa kwa damu ya Yesu. Familia yangu kombolewa kwa jina la Yesu. Familia yangu kombolewa kwa namna ya rohoni. Ninaomba baraka zangu zionekane kwenye familia kwa jina la Yesu. Umeshinda kwa jina la Yesu. Sema chochote kinachozuia mafanikio ya familia yangu ninakiharibu leo kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa nafanya vita ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kohoa kabisa, tunaanza leo. Uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila familia iliyo duniani ni Mungu ameileta. Mafanikio hayajalishi kwamba, maana familia inapoleta ni Mungu ameipenda, na hiyo familia ina mafanikio. Shida iliyopo, kuna mtu anazuia mafanikio kwenye familia, mwovu, ibilisi, shetani. Mwambie wewe shetani, ushindwe kwa jina la Yesu. Na ninakuamuru leo, familia yetu iachie, isonge mbele kwa jina la Yesu. Naongea na familia leo, naongea na familia leo kwa namna ya rohoni. Sisi tunatoka, sisi tunatoka. Uwe bibi, uwe shangazi, uwe mjomba unayezuia familia, wewe mama, iachie, achia kwa jina la Yesu. Nimesema kila familia ina njia ya kutokea.
Hata kama uwe haujui, lakini kila familia ina mlango wa kutokea. Mwambie jirani yako, huu mlango wa kutokea familia yangu ninaufungua. Uwe angani leo naufungua, uwe nchi kavu leo naufungua. Nafungua milango ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, amen. Sasa leo nisikilize vizuri, tuende na wewe kwenye Biblia taratibu ili uweze kuelewa. Imeandikwa Mathayo 13, Mathayo 13 mstari wa 44. Naomba uwe makini sana leo.
Imeandikwa, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Ufalme wa mbinguni umefananishwa na hazina iliyofichwa. Wewe leo uliye mbele za Mungu umepata baraka ya kuufahamu huo ufalme. Yaani umepata thamani kwenye maisha yako. Umefichwa ufalme, umesitirika. Kufichwa, nikatoa mfano nikasema, leo ninahitaji dhahabu niipate ile dhahabu yenyewe, lazima nitengeneze shimo, niingie ndani ya shimo. Na kuna wengine wanachimba mashimo hapa, anatembelea chini mpaka Mbezi Beach huko, mpaka Mbezi ya Mbezi mwisho, anaipata ile anayoitafuta ile dhahabu, anaipata anayoitafuta ile almasi, kwa kuchimba shimo na kuingia ndani. Ufalme wa Mungu haufanani na hiyo dhahabu wala haufananishi na hiyo almasi. Unaambiwa ufalme wa Mungu ni wa thamani. Leo nakutuma, mwambie jirani yako leo mchungaji anakutuma. Mwambie jirani yako leo mchungaji anakutuma. Kuanzia leo ufalme wa Mungu utafute kwa nguvu kama unavyotafuta mganga wa kienyeji kwa mambo yako. Utafute ni zaidi ya mganga wa kienyeji, ni zaidi ya uchawi unaoutafuta. Ukiupata ufalme wa Mungu na mchawi si kitu kwako. Nataka kushughulika na familia. Naomba unisikilize vizuri sana. Nataka leo familia yako ikombolewe, itoke kwenye matatizo. Leo ni siku ya familia kutoka kwenye matatizo. Nimekwambia ufalme wa Mungu umefichwa. Ukibahatika kufungua lile fumbo ni uzima. Yaani ufalme wa Mungu una mafumbo. Ufalme wa Mungu umefichwa. Hebu nisomee 45 hapo. Soma 45 hapo haraka haraka. Amen. Ehe.
Imeandikwa, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
Ndio. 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 Hebu usamanishe ufalme kwamba unapoutafuta, unapokuwa mbele za Mungu, fananisha, sijui tuseme ufananishe na nini, kwa sababu hata lulu, dhahabu, hebu fananisha na kitu kama hicho, kwamba unatafuta kitu kama hicho. Ndio maana nimekwambia utafute zaidi ya unavyokwenda kwa waganga wa kienyeji, utafute zaidi ya unavyokwenda kutafuta uchawi kwenye ukoo wako. Na kufungulia fumbo sasa, fumbo la Mungu kwenye ukoo wako. Kwenye ukoo wako wewe kuna mtu amechaguliwa kufungua milango ya familia. Kwenye ukoo kuna mtu ameletwa special kwenye ukoo ili atoke yeye na wengine wafate. Mimi nakwambia huyu anayeitwa leo ni jaji, watatokea wengine nyuma yake, maana amefungua baraka ya nini? Ya familia. Anayeitwa mwenyekiti wa mtaa, hatutakosa balozi kwenye ukoo, maana ameutangulia ukoo. Kama umenielewa piga makofi. Sheria ya Mungu na kanuni ya Mungu iko pale pale. Haijalishi umezaliwa ni mzaliwa wa kwanza, haijalishi. Haijalishi umezaliwa ni mzaliwa wa pili, haijalishi. Mungu ana mtu kila familia. Anapotoka huyu mtu, ule ukoo unapata kibali, ukoo unatambulika.
Achague kabila 12, kila mmoja atoke mmoja ili akauone ule mji. Na wewe umechaguliwa kwenye ukoo, umechaguliwa kwenye familia. Leo nakutafuta uliyechaguliwa kwenye familia, leo nakutafuta uliyechaguliwa kwenye ukoo, ili uweze kutangulia, ili ukoo upate baraka, uwe na neema kwa jina la Yesu. Kuna ukoo hawaolewi. Yule aliyepewa baraka ya ukoo amezuiliwa na shetani, na yeye ndo alikuwa amezuiliwa na hajazaa. Kwa hiyo na nyie mnaofuata hamwezi, kwa sababu lango halijafunguliwa na yule aliyechaguliwa kwenye ukoo, kabila 12. Mimi nakwambia, jaribu kuangalia kwenye familia, jaribu kuangalia kwenye ukoo, unakuta lazima kuna mtu mmoja akitoka anainua wengine, anainua familia. Wewe angalia, kama baba yako ni askari au baba alipita kwenye uaskari, watoto ni askari. Angalia mtu aliyefaulu amesoma mpaka form 6, angalau form 6 tu, na wengine watafuata mpaka pale. Lakini kama amezuiliwa huyu ambaye amechaguliwa na Mungu kwenye kabila, akachaguliwa lakini amezuiliwa na shetani, ukoo utakuwa unabaki pale pale, maana haujafunguliwa mlango. Pigie Yesu makofi. Kila familia kuna mtu amechaguliwa. Kila familia kuna mtu ni lango la familia, na shetani analifuata lile lango kulizuia lisitoke. Sema, nitapigana vita. Asubuhi nitapigana vita, mchana nitapigana vita, na usiku nitapigana vita, na miliki kwa namna ya rohoni. Mimi nimechaguliwa kwenye familia ili familia iwe na baraka. Kwa namna ya rohoni namiliki Baba kwa damu ya Yesu. Kwa namna ya rohoni mimi namiliki Baba. Kumbe nimejitambua leo, matatizo niliyo nayo, nimechaguliwa kama wale wana 12 waliochaguliwa kwenda kupeleleza mji, na mimi nimechaguliwa kuiongoza familia. Leo natamka familia yetu itakuwa na baraka. Ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye mfuniko wa shetani, mniachie. Angalia yule aliye na baraka, ameanza vizuri, lakini baadaye ameharibikiwa. Shetani amemuona, anamfunika. Hapo ulipo sio pako, hapo ulipo sio pako. Kuna mtu amezuiliwa kwenye familia, na leo ninamtafuta, nataka nimuinue huyo mtu aweze kuisaidia familia kwa jina la Yesu. Leo na wewe ufike kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Majaribu haya yanayokuja kwako, majaribu yanayokuja kwako ni sehemu ya maisha yako. Utakapoyashinda umefanikiwa, umevuka, umeshinda. Mpigie Yesu makofi. Sasa leo nataka yule aliyechaguliwa kwenye familia, leo unaonekana. Ule mfuniko uliokuvalisha tunautoa leo. Ni siku ya leo, ni siku ya leo, ni siku ya leo, ni siku ya leo, unatoka. Nasema leo, yaani kila mmoja aliyechaguliwa leo unatoka, hakuna atakayekuzuia kwa jina la Yesu. Unajua, nimekwambia neno la Mungu limesitirika. Unapoamua kulifunga, ni Roho Mtakatifu anayekusaidia. Tunasoma tu wanafunzi tunasoma wana wa Israeli wakachaguliwa 12. Yani yalikuwa ni mataifa, yani wao walikwenda mpaka kwenye mataifa. Lakini wewe umechaguliwa kwenye familia. Na kuna wengine wanatakiwa waende kwenye mataifa kwa sababu yako. Unapokuwa umefungua mlango, umezuiliwa, shetani ameweka. Naongea na watu, wewe mama, isikie sauti ya Bwana leo. Nasema leo, mliochaguliwa leo, nataka niwavushe kwa jina la Yesu. Mko hapa mnavuka kwa namna ya roho.
Sema Baba, nimelisikia neno lako, ninaomba kwa namna ya rohoni, Baba, familia yangu ikombolewe. Nimegundua shetani ameweka mifuniko, amezuia miguu yangu nisipige hatua. Leo napiga hatua kwa namna ya rohoni. Imetosha mapando yaliyopandwa kwenye maisha yangu, mapando ya afya yangu leo nayaondoa. Wamepanda mapando ya kutofanikiwa na yasambaratisha. Wewe roho ya umaskini kwenye familia niachie. Naongea na wewe, mwachie aliyechaguliwa ili atutangulie. Naongea kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu. Mimi nasema familia yetu hatutoboi. Kumbe aliyechaguliwa amezuiliwa. Leo sema naonekana. Kwa sauti ya pili naonekana. Kwa sauti ya tatu nimechaguliwa. Kohoa kabisa. Yaani leo ninakutoa. Kohoa, unatoka. Shako lianda kasakashata. Leo unatoka. Wote mliozuiliwa kwenye familia mnatoka leo. Yaani ni leo, sio kesho. Nasema unatoka, unatoka leo. Leo unatoka. Iongoze familia. Leo unatoka, baraka zako zinaonekana. Leo unatoka kwa jina la Yesu. Niweke neno hili moyoni mwako. Leo ni siku ya kutoka. Leo ni siku ya kutoka. Malaika wako hapa. Malaika wako hapa. Leo uliyechaguliwa kwenye familia, leo nanena na wewe uliyechaguliwa kwenye familia. Naongea na wewe uliyechaguliwa. Wewe ni kiongozi wa familia. Leo kamba zinakatika. Leo ni kiongozi wa familia. Leo laana inakatika. Wewe ni kiongozi, ni kiongozi, umechaguliwa kuwaongoza wenzako, lakini umezuiliwa. Wamezuia kwenye afya yako, wamezuia kwenye mapato yako, wamezuia, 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 wamekuzuia, wamekuzuia, wamekuzuia. Leo malaika wametumwa, wanakukamata, wanakukamata na mkono, unatoka, unatoka. Leo hawatakuzuia tena, hawatakuzuia tena. Unatanguliwa, unatanguliwa, unatanguliwa. Wamepigwa. Ninaomba leo, hata kama utatulia kwenye kiti leo, ninaomba nikuambie jambo. Yaani leo nakutoa, nimetumwa kukutoa kwenye familia. Wewe ni kiongozi, kamba zikatike. Umechaguliwa, nimesema wewe mama, wewe dada, umechaguliwa, umechaguliwa kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, umechaguliwa. Wewe umechaguliwa. Wanakuzuia nini hao? Leo hawana mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Niletee huyo dada, sio wewe mwenye kilemba. Ninaomba leo univumilie, kutakuwa na fujo ya ajabu sana. Huyo dada, inuka dada, tayari. Hebu mwache hapo hapo. Huyu ni kiongozi wa familia, lakini wamemzuia kutokuolewa. Huyo wanasema akiolewa amefungua milango ya nilitaka kutolea mfano, lakini amekamata mapema. Sasa ninaomba niseme jambo leo kidogo, uvumilie. Anaolewa, anaolewa kwenye familia, huyu anawaongoza. Nasema ameolewa, anaolewa, anaolewa. Mwachieni aolewe, anaolewa. Wewe unayezuia, wewe uliyeweka lango kwenye familia, huyu anaolewa, huyu anaolewa, huyu anaolewa, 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 anaolewa. Nafungua milango, nakata kamba, nakata nira. Unaolewa, unaolewa, anaolewa, anaolewa huyo kwenye familia, anaolewa kwenye familia, anaolewa. Wewe uliyezuia kuolewa, unaolewa, kamba zinakatika, nira zinalegea, unaolewa.
Nimechaguliwa kwenye familia, nimechaguliwa mimi. Wewe shetani na wajumbe wako, wewe shetani, mizimu ya ukoo leo, mizimu ya ukoo, ukoo wa baba leo, mizimu ya ukoo, ukoo wa mama leo, mniachie, mniachie, achia kazi yangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu, achia fedha zangu, achia fedha zangu, iachie familia. Saidieni mwalete mbele hao, wasilete bubuza kwenye kiti. Kuna jambo bado halijatokea. Ninaomba tuwasaidie watu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shakurianda kasakati papu liandorobo liandorobo liandaraba likamandorobo likamandorobo urabashaka urabasika imamoria baba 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 yakababa baba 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 yakababa baba baba yakamama mama mama mama. Umeteuliwa kwenye familia leo. Mungu anasema ametuma malaika, anakuvusha kwenye familia, anakuvusha kwenye familia. Walikupa jina ili uzuiliwe, jina walilokupa linakuzuia. Naongea na jina, naongea na jina, naongea na jina. Wamekupa jina, umezuiliwa kwenye familia. He, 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 he. Hilo jina walilokupa, he, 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 he. Jina, naongea na jina, naongea na jina, nalifuta leo kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho. Hilo jina linakuzuia kuitangulia familia, hilo jina linakuzuia kusoma, kusoma, kusoma. Leo, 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 leo unatoka, unatoka, unatoka kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu unatoka. Kama imetosha siri, neno la Mungu ni lulu. Neno la Mungu limefumbwa, ukilifumbua anaonekana mwenye neno, aonekane sasa kwa njia ya Roho. Naruhusu, naruhusu sasa, naruhusu sasa, naruhusu wingu la uponyaji, na niruhusu wingu la uponyaji, na niruhusu wingu lishuke. Shuka wingu kwa sauti ya kwanza, ewe wingu la uponyaji, shuka kwa sauti ya pili, ewe wingu la uponyaji. Nasema hautakaa, hautakaa. Uliyechaguliwa kwenye familia onekana. Naongea na wewe uliyechaguliwa kwenye familia. Naongea na wewe leo, nakuvusha. Wewe ni kiongozi, baraka iko kwako. Nasema umechaguliwa, hawatakuzuia. Tembea, tembea, onekana. Mama. Umechaguliwa kwenye familia, wamekuzuia. Leo unatoka, leo unatoka, toka kwenye familia yenu. Leo nasema utasa waliokupa, naongea na utasa, naongea na utasa kwenye familia yenu. Ni wewe kiongozi, wamekuzuia na ung'oa huo utasa, uondoke na ubarikiwe leo. Sema leo, haki yangu ya familia ninaitaka kwa damu ya Yesu. Haki yangu kwenye familia yangu, wameweka magonjwa kwenye mwili wangu, wameweka presha kwenye mwili wangu, wameweka kisukari kwenye mwili wangu. Kumbe wamejua mimi nimechaguliwa kuiongoza familia. Ninaagiza leo na ninaamuru leo, bebeni magonjwa yenu, bebeni magonjwa yenu. Nasema beba, beba magonjwa yenu, niachie leo. Achia ufahamu, achia akili, bebeni magonjwa yenu. Nimechaguliwa kwenye familia, mniachie. Hebu fanya vita mwenyewe, umechaguliwa, fanya vita, Umechaguliwa kwenye familia, iseme, sema jina la familia yako, waambie ameonekana aliyechaguliwa, ameonekana anatutangulia ili tusione baraka kwa namna ya rohoni. Baraka zionekane, baraka, baraka kwa damu ya Yesu, baraka. Sema nimechaguliwa kwenye familia. Hebu sema, sema, kiri, kiri, kiri. Wewe kiri tu, waambie nimechaguliwa kwenye familia. Likiri neno hilo, nimechaguliwa kuwatangulia, nimechaguliwa, mimi ni lango, mimi ni ngekewa ya familia. Wamenizuia, leo natoka na mali zangu kama wana wa Israeli. Leo natoka na vitu vyangu mlivyozuia kwa damu ya Yesu. Leo natoka kwenye familia nionekane, maana mimi lango. Leo natoka kwenye familia nionekane, wamenizuia leo kamba za kuzimu katika kwa jina la Yesu. Natoka nakwenda kwenye familia, nakwenda kwenye familia, nikaiongoze, nikaiongoze. Nimechaguliwa mimi, nimechaguliwa kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka. Yaani leo wingu linafunika, wingu la moto, wingu la moto wa Yesu Kristo. Na niruhusu sasa wingu la moto, wingu la moto, kila mmoja pata haki yako uliyechaguliwa kwenye familia. Nasema wingu la moto, wingu hilo, wingu hilo, wingu hilo, wingu la moto linashuka, linashuka, wingu, wingu, hautakaa, hautavumilia. Uliyechaguliwa kwenye familia, nanena na wewe kwa namna ya rohoni, nanena na wewe, nanena na wewe kwa namna ya rohoni, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, nanena leo umechaguliwa kwa kiongozi, naifungua milango, nafungua malango, hawatakukamata, hawatakuzuilia. Toka kwenye ukoo, toka kwenye magonjwa, toka kwenye balaa waliokufunika nayo, unaitwa na Yesu. Unatoka, unatoka, unatoka. Hebu rudia, sema ninatoka. Sema kwa sauti ya pili, leo ninatoka, naiongoza familia. Sema tena, naiongoza familia. Nimechaguliwa leo, natoka kwa damu ya Yesu, leo natoka kwa jina la Yesu, leo natoka. Familia yangu ipate kibali, familia yangu ipate wokovu, familia yangu ipate baraka. Mpigie Yesu makofi. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu. Ninakushukuru, ninakuinulia mikono. Pigia Yesu makofi. Shamahari akapushi papuria ma kuria nakasaka nikapa. Bebeni mizigo yenu, huyo awatangulie familia. Ondoka, acha ufahamu, ondoka, acha akili. Anawatangulia familia kwa sauti ya kwanza, anawatangulia kwa sauti ya pili. Amka, inua uso wako, tangulia familia yako, natoa mfuniko. Amka kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili uwe huru. Damu ya Yesu inene mema kwako. Ushindi, ushindi kwa jina la Yesu. Unawatangulia familia, baraka iliyo ya familia iwe kwako. Unaolewa, sema naolewa.
Naolewa.
Kwa sauti ya pili anaolewa.
Naolewa.
Kwa sauti ya tatu anaolewa.
Naolewa.
Mmekubali kumwachia olewe? Mmekubali?
Anaolewa huyu, mmekubali? Ehe, sema na kusikiliza. Anaolewa. Mmekubali? Anaolewa, imekuwa. Pokea na Mungu akuinue. Amka uwe mzima na baraka ziwe kwako. Ninaharibu kila roho, ninaharibu kila nguvu za giza. Wewe unataka kutangulia familia, baraka za familia ziwe ziko kwako. Wewe ni lango, na kanyaga kila nyoka na nge, na kanyaga kila mifuniko. Amka, itangulie familia kwanza leo. Toka makaburini, toka kwenye kaburi uliowekwa. Amka, itangulie familia kuanzia leo. Mungu anakubariki, uwe huru kwa jina la Yesu. Utasoma shule. Wewe mama uliyeweka ulinzi kwa mtoto huyu, wewe mama ambaye hutaki mtoto huyu asome shule, leo Baba ninaomba kunena na walinzi, walinzi wote mliotumwa kwenye mwili na wakamata, walinzi wote mliotumwa ndani ya mwili huu na wakamata, mimi nawafyeka, nawafyeka walinzi kwa sauti ya kwanza, nawafyeka walinzi kwa sauti ya pili, kwa sauti ya mwisho, wote na wahukumu kifo na uamke, maana Mungu anakujua. Haya, pokea uzima. Haya, amka, amka, fungua macho yako, njoo, amka, uwe mzima ndani ya mwili wako, njoo, pokea akili. Walinzi, enyi mizimu ya ukoo, enyi mamlaka za kuzimu, enyi wakuu wa giza, wachawi na waganga, atasoma shule, atafaulu. Agano lenu limevunjwa kwa agano la damu ya Yesu. Imekuwa. Mungu akubariki. Amka. Mama, unataka nini? Unataka nini? Sema na kusikiliza. Mwachieni, ana uhuru wa kusema. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Una hasira. Baba, ninaomba kung'oa hasira hii. Wewe achia biashara zake, achia biashara, achia, achia biashara anayoifanya. Hutaki asafiri, asafiri. Anasafiri kwenda wapi? Anasafiri kwenda wapi? Hutaki asafiri kwenda wapi? Eh? Tuseme anasafiri. Kwa sauti ya pili anasafiri. Kwa sauti ya mwisho anasafiri. Imekuwa kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akubariki. Uitangulie familia, kila roho, kila nguvu za giza, kila maana haina mamlaka. Amka uwe mzima. Ninaomba damu ya Yesu inene mema. Baraka za Bwana ziwe kwako. Itangulie familia. Wewe ndio mngekewa wa familia na kuvusha. Ninakataa roho, ninakataa nguvu za giza. Amka, walinzi wa kishetani kwa radi ya moto na walamba, kwa radi ya moto na walamba, kwa radi ya moto na walamba, hawana nafasi tena ndani yako. Amka uwe mzima. Kamata utosi wako. Ninaomba Baba, afungua utosi wake. Hawataki aolewe. Ukoo wa baba, ukoo wa baba hawaolewi. Ukoo wa baba hawaolewi. Unaolewa sasa, unaolewa sasa na mume wako aliye nje ya nchi. Ninaomba kwa namna ya naunganisha ulimwengu wa miaka baba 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 na kutoa kwenye ukoo wa baba, ukoo ambao hawaolewi, ukoo uliolaniwa, nabatilisha, unaolewa. Waachie uitangulie familia. Umechaguliwa, umechaguliwa kwenye familia. Hebu vuka sasa. Imekuwa leo nanyamazisha roho iliyokamata ufahamu na kichwa chako. Umefunguliwa udhaifu wako. Ninaomba kuanzia leo damu ya Yesu inene mema na Mungu akubariki. Umepona, umepona. Haya, amka, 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 komboa familia yako. Amka, nimesema komboa familia yako. Fungua macho, fungua macho. Kichwa chako nakirudisha kwa sauti ya kwanza, kichwa chako nakirudisha kwa sauti ya pili, kichwa chako nakirudisha kwa sauti ya tatu. Haya, fungua macho, fungua macho yako. Sema asante Yesu, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimekombolewa leo, nitaolewa kwa jina la Yesu.
Nimekombolewa leo. Nitaolewa kwa jina la Yesu.
Imekuwa, pigia.
Sasa ukiolewa umefungua milango ya wao wengine wote. Mshangilie Yesu Kristo. Haya, ninaongea, kuna shida bado. Tulia dakika moja. Naomba achilia, Mungu ameshakusaidia. Anafungua. Ehe, ehe. Umefunguliwa sasa. Usipate hasira, shetani atakuvamia. Naomba usipate hasira, usipate hasira, tayari umeshakombolewa. Umekombolewa, usipate hasira. Imekuwa na Mungu amekubariki. Haya, nenda, umeshashinda, imekuwa. Mfungueni, mwachieni enyi watu wa familia. Mtamuua. Kosa lake ni nini? Nini tatizo? Kwa nini? Amefanya nini mnataka kumuua? Ehe. Hamtaki afanye nini?
Anaharibu mipango yetu. Anaharibu mipango yetu.
Anaharibu mipango yenu, mtamuua.
Tutaangamiza familia nzima.
Utaangamiza familia ya ukoo wa baba, ya ukoo wa mama au ya kwake, familia nzima ipi? Yote. Wewe ni nani unayetaka kuangamiza familia yote? Wewe ni nani? Okoa muda wetu. Tunasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Utasema. Fungua kinywa chako na useme. Rudi kuzimu na umwache akawe huru kuanzia leo. Hautatenda kazi tena. Umehukumiwa kifo. Njoo nje. Njoo nje. Toka ndani ya tumbo hilo, njoo nje. Toka ndani ya tumbo hilo, njoo nje. Nategua tego ndani ya tumbo kwa sauti ya kwanza. Nategua tego ndani ya tumbo kwa sauti ya pili. Nategua tego ndani ya tumbo kwa sauti ya tatu. Imekuwa na wanyamaze kimya, nafungua uso wako. Baraka za Bwana ziwe kwako. Tuseme anafaulu chuo kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya pili, anafaulu chuo kwa damu ya Yesu. Amefaulu. Amefaulu. Amefaulu huyo. Amefaulu chuo. Mimi naona amefaulu. Mimi naona amefaulu. Hebu mwachieni. Unayekataa nieleze sasa na kusikiliza. Niambie, hutaki afaulu chuo?
Sasa umeniita?
Nimekuita ndio na ndio yuko hapa na mimi nimekufuata niliyekuita. Haya, eleza.
Ndio, mlikuwa mnanitafuta tangia asubuhi.
Tangia asubuhi tunakutafuta.
Mamake kaanza kuniita.
Ehe.
Nakuja hapa unaniita wewe.
Ndio.
Sasa nimemaliza. Wewe unasema amefaulu.
Nini?
Na kesho kutwa anaanza mtihani.
Amefaulu. Ndio maana nimesema amefaulu.
Hamalizi chuo.
Namba moja hilo. Namba mbili,
Hana kitu.
hamalizi chuo.
Yaani kila kitu kimefanikiwa.
Ehe.
Kakubaliwa research yake, kafanya kila kitu.
Ndio.
Lakini hafaulu.
Research imekubaliwa. Mtihani unaanza kesho, lakini hafaulu. Mengine yote, yani shetani yuko hivi. Yani atakuachia biashara, utafanya, utaingiza fedha. Ukirudi nyumbani, ukipiga hesabu umeuza milioni 3, lakini ile fedha sasa anaichukua kwa njia nyingine ya magonjwa. Yaani unashangaa kifua kimebana usiku. Unashangaa mara unaambiwa mama kule nyumbani hawezi kuinuka. Ndio staili za shetani. Hapa amemwachia kila kitu, lakini amebana upande wa nini? Kufaulu peke yake. Kimbia nenda! Ondoka. Ondoka, nenda kuzimu. Kimbia nenda! Na kuapisha kwa moto, navunja agano lako, navunja mifuniko yako, na moto, moto wa radi kwa sauti ya kwanza shuka, moto wa radi kwa sauti ya pili shuka, moto ulao, moto wa radi, moto wa radi. Nabeba nguvu zako kuanzia leo, hautamtesa tena. Na ninaamuru Baba, amehukumiwa kifo Halima kwa sauti ya kwanza. Baba, ninaomba amehukumiwa kifo Halima kwa sauti ya pili. Kifo kikupate cha mwili na roho. Imekwisha. Mimi nimemaliza. Mwachie, mwachie. Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Tembea na Yesu. Hautarudi, hutamwona. Naweka ukuta unapokwenda, mrudishe. Naweka ukuta. Pige Yesu makofi. Ninafuta ndoto zako zote. Nafuta ndoto kwa namna ya rohoni. Ninakuita utawale mwili, njoo njoo njoo. Njoo! Tawala mwili wako kwa sauti ya kwanza, nakuita njoo njoo njoo. Njoo! Tawala mwili wako kwa sauti ya pili, njoo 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 njoo. Njoo! Uwe mzima. Amka na damu ya Yesu kufunike.
Nafunga ufahamu, fungua kinywa na unene. Nafunga ufahamu wako, fungua kinywa na unene. Unataka nini? Mnataka nini?
Huyu ni wa kwangu.
Ni wa kwako. Huyu ni wa kwako. Anatakiwa kukomboa familia huyu. Huyu ni wa kwako. Huyu ni wa kwako.
Mimi baba yake nimesema huyu ni wa kwangu.
Hii kesi. Hii kesi. Wewe ni nani?
Baba yake.
Baba yake. Huyu ni wa kwako. Yaani baba. Baba mkwe au baba mzazi?
Baba yake.
Baba mkwe au baba mzazi?
Baba yake mzazi.
Ndio wewe. Unataka nini kwa huyu?
Mnamwombea nini? Mnamwombea nini?
Hatakiwi kuombewa.
Hey.
Tena. Nakusikiliza kabla sijamalizana na wewe, sema.
We.
Sema. Sema.
Acha kelele zako bwana wewe.
Mimi napiga kelele.
Acha kelele zako.
Baba, mimi nikuue ili ujue napiga kelele.
Acha kelele zako bwana wewe, huyo Mungu gani wewe?
Kweli eh? Kwa sababu umepuuzia na umezalau. Siku 7 ufe. Yaani natoa tangazo, ufe. Ufe. Leo kwisha habari yako, usionekane na usitende kazi hii tena. Naomba mhame ndani ya mwili. Ondokeni ndani ya mwili, mama awe huru. Huyu amechaguliwa kwenye familia. Mnataka nini? Semeni mnachotaka. Sisi hatuna vita hapa. Hatuna vita. Mnataka nini? Sema kama unataka chochote, sema. Unataka nini? Tukupe nini? Tukupe nini? Tukupe nini? Tukupe nini? Tukupe nini? Tukupe nini? Unataka nini?
Tunataka kumuua, umezuia yeye.
Basi hata kufa, kwa sababu anayezuia ni Yesu. Hata kufa. Nyie ni wakina nani mnaotaka kumuua?
Nampiga.
Mimi. Hebu mwachieni, mwachie mama, mwachie. Ehe, hebu njoo basi. Njoo. Niko peke yangu. Karibu. Hebu tuzianze basi tuone. Tuzianze. Kimbia nenda! Huna mamlaka. Mwache huyu mali ya mwana kwa damu ya Yesu. Unataka nini? Unacheka na nani? Unacheka na nani? Amka mama, uwe huru na Mungu akubariki. Ehe, unataka nini?
Wa kwangu.
Unataka kuua?
Naua.
Eh?
Niko radhi niue hata 50 saa hizi, lakini siachi.
Sijakusikia, uko lazi?
Nitoe hata sadaka watu 50 sasa hivi.
Unataka kutoa sadaka watu sasa hivi?
Sasa hivi.
Kwa nini humwachi huyu?
Simwachi.
Yaani unasikia hii? Umeielewa? Yaani uko lazi atoe watu wangapi kwa ajili ya mtu? Ehe, unataka nini? Nini? Nini unachotaka?
Niache tu.
Niache tu. Wewe unaitwa nani?
Ah, hapo siguse.
Nisiguse. Mimi nataka unijuze mwenzio nikufahamu. Mimi naitwa John. Mimi naitwa John.
Nakuuliza.
Mimi nakuuliza. Niambie wewe unaitwa nani?
Unaniona? Unaniona?
Kukuona na kuona, lakini sasa nataka angalau unijuze jina.
Lakini
Hutaki. Una malingo wewe. Hutaki mie. Hebu tembea nikuone unavyotembeaga, maana wanakufananisha sana. Hebu tembea nikuone unavyotembeaga wewe. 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 Nimekuona mwendo. Turuhusu vita ianze. Kama mnaliogopa shimo tuje vita.
mimi vita niko tayari anytime.
Uko tayari? Kwa hiyo nije sasa tufanye vita. Na kuja kufanya vita hii baburia kama mama. Na agiza ulimwengu wa roho, nakamata nguvu zako nazipeleka kuzimu. Umepigwa na kunyang'anya ufahamu, hauna mamlaka. Nalifyeka jeshi lako, nalifyeka kwa upanga wa kondoo, nalifyeka kwa upanga wa kondoo. Jeshi lako ninalihukumu kifo. Imekuwa.
Chini, chini kuzimu ulikotoka, chini kuzimu, chini kuzimu, twende chini kuzimu, twende. Nasema twende kuzimu, nasema twende kuzimu, nasema twende kuzimu, nasema twende kuzimu. Na alifungua shimo la kuzimu ulikotoka, nenda na unyamaze kimya. Aha, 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 aha. Simba akusaidie. Ehe, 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 ehe. Mwacheni, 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 kaeni naye mbali, kaeni naye mbali, anarusha silaha huyo. Ehe, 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 ehe. Rusha silaha zako, rusha silaha zako, rusha silaha zako, rusha silaha zako zote, rusha silaha zako zote. Umehukumiwa kifo, hautatenda kazi kwa walio hai tena kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Sema, nitapigana vita, mwanzo wa vita hata mwisho wa vita. Kuanzia leo, kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, chochote kilichozuia familia yangu kubarikiwa ninaking'oa. Chochote kilichozuia familia yangu kupata kibali leo naking'oa. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni, nifunike, nifunike kwa damu yako, nionekane.